Jambo ni zito sana. Naamini nitaweza kweli, na haitakuja kuleta hatari yoyote.
Hakuna hatari yoyote itakayoweza kutokea, na tunaamini hili jambo wewe unaliweza. Kuna mambo matatu. Jambo la kwanza, mimi nitawaaminisha wanakijiji wote kwa wewe ni mtoto wangu. Jambo la pili, nitafanya kitu kitakachokufanya wewe kama uonekane mgonjwa wa akili hapa kijijini, na wanakijiji wote watakujua wewe ni mgonjwa wa akili. Kama haitoshi, jambo la tatu, nitakubadilisha jina. Badala ya kuitwa Selemani utaitwa Kimbegu. Hilo ndio jina utakalotumia hapa kijijini.
Mimi nakuomba tusaidie mwanangu. Msaidie baba yako. Naamini atakulipa.
Ndiyo, tusaidie, na hakika kabisa mimi nitakulipa.
Sawa, mimi nimekubali.
Nahitaji uzungumze. Baba, ongea kwa ajili ya mwanao. Ongea kwa ajili ya Mgaya. Ongea kwa ajili ya huzuni ya mwanao. Zungumza kwa ajili ya mateso ya mwanao. Yeah, ongea. Tunakusikiliza, ongea. Baba, nyanyua mdomo uzungumze basi. Unatoa Afrika mimi Sekela ananipenda sana. Na mimi pia Sekela nampenda sana. Yaani sisi wawili tunapendana baba. Je, uko radhi mimi mwanao nikose starehe za dunia? Uko tayari mwanao nikose raha za dunia baba? Ongea baba, nakusikia mwanao. Nyanyua mdomo wako baba. Ya. Nyanyua mdomo baba uzungumze. Baba, nimetoka na mateso haya mwanao. Nimechoka na mateso haya. Mgaya amechoka mateso. Mia baba kwa ajili ya mwanao. Baba, Sekela mimi ndo maisha yangu baba. Sekela mimi ndo kila kitu kwangu. Mama, mimi ndo kila kitu kwangu. Naomba uzungumze kwa ajili ya mimi mwanao. Zungumza kwa ajili ya Mgaya. Mgaya anapata tabu ya maisha baba. Ongea mzee wangu, mimi Sekela, si unajua Sekela baba. Ah. Baba. Baba. Ongea basi baba. Baba, mimi Sekela siwezi kumwacha, unajua. Ndio maisha yangu, ndio kila kitu kwangu. Sasa kwa nini akose starehe zangu? Kwa nini akose burudani yangu? Ongea baba. Baba, mwanao mimi nateseka. Baba ongea basi, nyanyua mdomo ongee baba. Zungumza mzee wangu. Mzee. Ongea, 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 nakusikia, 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 nakusikia. Baba ongea bwana. Ongea bwana. Ongea, ongea. Jitahidi ongea. Ongea, ongea baba. Mwacha ongee. Huyu hapa anataka kuongea huyu hapa.
Unani yetu Mgaya. Nani yetu Mgaya.
Tulia mwanangu, kimbia, usitaki kutoroka. Kimbia. Huyu anataka kutoroka huyu. Huyu anataka kuondoka huyu. Baki mbegu. Baki mbegu. Njoo bwana, anataka kuondoka huyu.
Basi wewe Kimbegu. Tulia wewe. Tulia. Tulia. Nenda kati dawa yake haraka. Nenda haraka kati dawa yake. Wewe mmoja.
Tume.
Ndio maana nakwambia ukamate mkono vizuri.
Yebo.
Basi. Basi mwache mwache. Basi. Hiyo kipimo ni dawa. Kashatulia. Kashatulia.
Kwani mwenyekiti mwanao ana matatizo gani?
Yaani
Mama, mimi na kazi kubwa. Unavyomwona ndio hivyo. Yaani huyu nikimjia vitu vyake hivyo. Asilimia kwenda sasa hapa tena kashatulia. Lakini ukiondoa hivyo sasa, ana tatizo lingine hapo. Ana tatizo la kusahau. Unaweza ukamtuma kitu akaenda, au akachukua kitu akawa anakisema hicho hicho. Umeona? Lakini sasa dawa yake akijigonga tu na kitu chochote, ama ukuta ama jiwe au mtu akimgusa tu hapo, ile kile kitu akisahau saa hiyo hiyo, atakapokwenda tena huko anatafuta kitu kingine.
alikuwa anataka kunitoroka huyu. Yaani kumuona tu nageuka na muona mtu anataka kuondoka.
Nashukuru.
Yaani kama tukiwa tu wenyewe tupo, yaani kama hivi tunamdhibiti, lakini tukiwa tupo anaondoka anatoroka huyu.
Sasa ndio siku mmemwacha peke yake, labda humu ndani hamna hata mtu.
Yaani leo tu ndio nipo kwa sababu sijaenda shamba.
Sio, poleni sana.
Nashukuru. Lakini pia tunashukuru mamangu kwa kunisaidia. Maanake peke yetu huyu ilikuwa shaka kazi.
Hamna shida.
Maanake ukimjua ule ugonjwa wake alikuwa na nguvu.
Tunashukuru kwa kutusaidia mwanetu.
Nashukuru. Asante sana mamangu eh.
Haya,
Mungu wangu.
Haya.
ila poleni.
Haya.
Asante, karibu.
Karibu. Karibu. Sasa tumsaidie tumuingize ndani.
Sawa. Ngoja mbele kikombe.
Haya, weka kwanza. Haya. Mshike huko. Mshike mkono.
Ataweza kutembea mwenyewe huyu?
Huyo nataka tumnyanyue hivi.
Pole sana Mgaya, najua unapitia magumu sana, ila wewe ni shujaa na shujaa haishiwi kupambania haki yake. Mgaya, ndege warukao angani hawana mashamba ya kulima, lakini wanakula na wanakunywa. Mgaya, wewe ni mtoto wa shujaa na shujaa wetu yupo anatulinda kama anavyowalinda ndege na viumbe vingine vitembeao. Mgaya, nakutaka ufute machozi, futa machozi, tumtegemee Mwenyezi Mungu.
Kikao kimeendaje?
Kutokana na kikao wakulima na wafugaji hakijaenda sawa.
Wakulima na wafugaji wamehitilafiana nini?
Wafugaji wanalalamika dhidi ya wakulima na wakulima nao wanalalamika dhidi ya wafugaji. Basi hapo ilikuwa kidogo ilikuwa tafarani.
Na mwenyekiti amesemaje kuhusu mimi?
Mwenyekiti anakuhitaji uende.